Mimi hapa naitwa Nabii Joshua Makondeko, nabii muaji anayeua matatizo na magonjwa yote, na tuko hapa msibani kwa marehemu Bishop Ephraim Mwansasu.
Takuwa chizi. Wewe kuona kwamba mtu amenunua nguo yake, uwe mtumwa, kavulie sabuni suruali sasa ziishi vizuri. Jina la Bwana Yesu si mateso.
Hapa kama unavyoona tuko hapa kwenye msiba na kila kitu kinaendelea, na siku ya leo ni siku yetu ya pili ya maombolezo toka kaka yetu alivyokufa siku ile ya Jumapili.
Maana yake mwisho wa fashion umekaribia. Mwisho wa wanawake kujipitisha. Maana mimi nawafahamu.
Na hapa naongea kama niaba ya kamati ya maandalizi, katibu wa kamati ya maandalizi ya shughuli yote kwa hapa mpaka tunapoenda kule Mbeya.
Anaweza kupita mahala anabadilisha na mitindo na kutembea, kumbe kuna mtu anamtafuta.
Ndugu yetu Mwansasu amelala, na siku ya leo ni siku yetu ya pili, na siku ya kesho itakuwa ni siku ya Jumatano ambapo tutakuwa tunapata nafasi ya kumwaga kutoka hapa Dar es Salaam na kuelekea kule Mbeya kwa ajili ya mazishi.
Mimi naona nafasi hiyo ungeigeuza umtafute Bwana, ilikuwa ni jambo la maana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maana vyote vinapita, hakuna kitu cha maana.
Lakini namna kuaga, ratiba ya kuaga itakuwa namna hii. Kesho asubuhi mwili utatoka pale hospitali ya Mloganzila na ataletwa hapa nyumbani.
Nakukumbusha mwanangu, naweza kufikiri kuna kipya, ni mzunguko tu, hakuna kipya chini ya jua.
Hapa tulipo ni nyumbani, ni maeneo ya Kimara Bonyokwa, maeneo ya Vinane.
Lakini mtacha miguu, Isaya anasema mtafuteni Bwana maadamu anafanyaje?
Jeneza tutakuja hapa asubuhi mara tu baada ya watu kupata chai, na baada ya hapo tutamwaga hapa nyumbani, alafu tutatoka tutapeleka pale kanisani kwake ambako pako Kimara Korogwe, na baada ya kumwaga pale kwa Kimara Korogwe tutapeleka pale kanisani kwake ambako watoto wake watapata nafasi ya kumwaga.
Anapatikana. Huyo ndio wa maana, hiyo ndio fashion ya kwanza. Ndio maana anasema muwe na akili. Kumtafuta Bwana ni akili. Wewe nafikiri ni akili hiyo?
Ndio madhabahu ambayo alikuwa anatumika, ina askofu na makanisa mengi hapa Tanzania, lakini pia na washirika ambao watapata pale nafasi ya kumwaga pale Kimara Korogwe.
Mtu ana nyumba yake na mke wake, unakuta huyo kwenye kinyumba kelele, si ni utaira tu, si ndio?
Na baada ya kumaliza kumwaga itakuwa ni ibada ya saa 1 mpaka saa 1:30.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na sasa hivi walioharibika ndio wanaopendeza, si unajua?
Baada ya kumaliza pale, basi moja kwa moja tuelekea chuo cha manabii. Chuo cha manabii ni kanisa la CG, Calvary Assemblies of God, ambako iko pale Ubungo Bandari Kavu, njia ya Mabibo.
Maana ndio anajitengeneza we, gharama zote anajitengeneza, si ndio? Ili aonekane sio, kumbe ndizi zimeoza mwanangu,
Hapo kuna kanisa inaitwa kwa Mchungaji Melda Maboya au kwa Mchungaji Bishop Maboya. Hapo tutakuwa na ibada kubwa ya sasa ambapo mitume, manabii, maaskofu, waimbaji wenzake watapata nafasi ya kuweza kumwaga.
kumbe hakuna kinachoendelea, kumbe ni shimo walilotangulia kutumbukia wenzio. Cha maana ni Yesu.
Kwa ratiba yote, baada ya pale kumaliza kumwaga, tutakuwa tukiondoka tukienda Mbeya sasa kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu hiyo kesho jioni.
Msibadilike wala kuharibika wala kufuatilia kitu chochote wala kushindana na mtu. Huyu amefanya hiki, huyu amefanya kwa namna gani?
Baada ya kumaliza kumwaga hapa, tutaondoka na safari ya moja kwa moja kwenda Mbeya kwa ajili ya kwenda
Ilikuwa nanikumbuka Nikwambia furahi. Najua mpo, maana limetawanyika sana lile kabila.
kumpumzisha ndugu yetu Bishop kaka yangu Ephraim Mwansasu.
Ni kama Wanyakyusa walivyotawanyika.
Mimi naongea hapa, nimesema naongea kama katibu na vile vile kama mdogo wake ambaye amenilea kwenye huduma hii, amenivusha mpaka sasa hivi mimi ni nabii namtumikia Mungu, nimetokea mkononi mwake akinihudumia katika kila kitu.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wanasema ngoja nitoe mtoto mmoja ili alee wengine. Wewe ukatoa, ulimuumba, ulienda tumboni mwa mke wako ukaumba. Hawa wamepitia tu ni mali ya Mungu.
Kwa hiyo ratiba kwa ujumla itakuwa ni hiyo.
Haleluya.
Kwa mambo mengine tutaendelea kujuzana, lakini kesho tutakuwa kwa wingi kwa ajili ya kuja kumwaga ndugu yetu Bishop Ephraim Mwansasu.
Jina na hakuna dhambi mbaya kama hiyo, maana unaua.
Na ibada pale chuo cha manabii itaanza saa 4, lakini huku ni asubuhi sana saa 2, pale kanisani saa 3, alafu saa 4 tutakuwa pale.
Maana nakumbuka zamani wakati tunakuwa unaumba mara gari mara ng'ombe.
Watu wote tutakuwa pale.
Sasa aje mtu afanye hivi tu.
Tafadhali sana uweze kutokea tuweze kuaga. Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.